Ukiangalia katika hali ya ulimwengu, ndugu yangu katika iman, masaib tatawala musiba tilwa al-ukhra. Ukiangalia katika ulimwengu unaona yale masaib vile yanavyofuatana. Ukimalizika msiba huu kunakuja masaib mengine, mudlahimmat, shadaid wa kurub. Kila sampuli ya mitihani Allah subhanahu wa ta'ala anaionyesha na anaonyesha utendakazi wake katika ulimwengu. Ni miongoni mwa mambo ambayo kwamba ni masaibi yanakumba umma islamia ala mustawa alalam, kwa ulimwengu mzima, mpaka inafika hadi muislamu anafika kwenye daraja ya ihbat, amekurubia kufika na katika daraja ya al-yasu min rahmatillahi wal iyadhu billah. Inafika mpaka daraja unakata tamaa, ambao muislamu hafai kukata tamaa. Lakini ukiangalia vile masaibi yanayokumba umma wa Kiislamu mashariq al-ardhi wa magharibaha, utayakuta ni mambo yenye kuvunja moyo. Mfano, tasallutu al-a'da ala al-islam wal muslimin, maadui kuwasaliti Waislamu na kuusaliti Uislamu kijumla. Tunaona nchi mbalimbali vipi wanafanya juhudi na bidii ili kuweza kuzima nuru ya Uislamu, ijapokuwa hawawezi kufikia hilo kwa sababu ni ahdi ya Allah subhanahu wa ta'ala amechukua. Yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurah. Allah subhanahu wa ta'ala amekataa hilo. Lazima nuru ya Uislamu siku zote itakuwa juu, kwa sababu hii ni dini ya Allah jalla wa ala. Wallahu azza wa jalla nasirun dinah, Allah amechukua ahdi kuwa atainusuru hii dini, rughma, ijapokuwa kutakuwa kumetokea nini masaib, mara Uislamu kidogo umepatikana na dhaaf, lakini alghalabatu fi akhir almataf, ushindi utarudi, utakuwa ni dini ya Uislamu. Kadhalik ni katika mambo ambayo yanafikisha Muislamu kufikwa na daraja ya ihbat na kukata tamaa ni yule ambaye kwamba ameonjwa na mtihani wa madhambi na nafsi inamsuta, anataka kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini anaona yale madhambi yake kabbalathu, yamemfunga miguu na mikono, fala yastati'u an yanhadh, hawezi kuinuka, hawezi kuingia katika siratullahi almustaqim, kwa sababu imma ni marafiki wabaya ambao kwamba ako na wao, qurana usu, au pengine ni shaitani amemlemea. Yuridu an yastaqim, anataka kuingia katika siratullahi almustaqim, yuridu an yakuna shaban multaziman bi ahdabi ddin, anataka kuwa barobaro ambaye ameshikamana na maadili ya Kiislamu, lakini kuna vitu vimemzuia mpaka anakata tamaa, anaona pengine Allah subhanahu wa ta'ala hanitaki mimi, waliyadhu billah, au Allah azza wa jalla hatonisemei madhambi yangu. Kadhalika ahibati alkiram, kuna watu waliofikiwa na maradhi, kuna watu wamefikiwa na maradhi mingi, miaka mingi, wanakwenda mahospitalini, panda shuka panda shuka, wanatafuta madawa, kwa sababu maradhi yatakapo kukufikia kwenye mwili wako, basi inakuwa ni kizuizi wewe kutekeleza mengi yale ambayo kwamba Allah azza wa jalla amekufaradhishia. Ndio maana ikaambiwa kwamba siha ni neema adhima, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia tupatilize siha kabla ya maradhi. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam aseme hivyo? Kwa sababu maradhi ndiyo sumu ya mwili wa mwanadamu. Ukishafikwa na maradhi, basi mengi yale ambayo kwamba ulikuwa ukiweza ukiyafanya, ikiwa ni salatul jamaa, ni qiyamul layl, ni kuhitimisha Qur'ani, maradhi yanakuzuia uwezi, kwa sababu unaumwa. Kwa hivyo watu wengine wamefikwa na maradhi, wako vitandani majumbani, wengine wako mahospitalini, wengine wanakwenda India wakirudi, wengine wako India miezi miaka, mpaka wamefikwa na hali ya kukata tamaa. Ndugu zangu katika imani, lakini Muislamu wa kikweli la yayas min rauhi llahi azza wa jalla, hakati tamaa, kwa sababu Anajua haya yote ni mitihani yatoka kwa Allah Azza wa Jalla. Yeye ni mwadilifu, hafanyi jambo isipokuwa kwa hikma. Kwa hivyo lolote linalomfikia Muislamu, imma likiwa ni la khairi yashkur, wa in kana sharran yasbir. Ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu lahu khair, in asabathu sarra shakara fakana khairan lah, wa in asabathu dharra sabara fakana khairan lah, wala yakunu dhalika illa fil mu'min. Ndugu yangu katika iman, uliyefikwa na mitihani ni sawa yakiwa ni yako mwenyewe, mitihani ya watoto wako hawasikii, wakora, unataka watoto wako wawe hivi, lakini watoto wameenda hivi, unahisi dhiki, hufai kukata tamaa. Anasema Alimamu Shafi'i rahimahullah ta'ala katika diwan mashairi yake, shairi mazuri, anasema rahimahullah ta'ala: ya sahib al-karb inna al-karba munfariju abshir bi khairin fa inna al-farija Allah al-ya'su yaqta'u ahyanan bi sahibihi la tayasanna fa inna al-kafiya Allah idha bulita fathiq billahi warda bihi inna alladhi yakshifu al-balwa huwa Allah Allah yuhdithu ba'da al-karbi maysaratan la tajza'anna fa inna al-kashifa Allah wallahi ma laka ghayru Allah min ahadin fahasbuka Allah fi kulli laka Allah. Ewe uliofikwa na karb, mitihani na dhiki na shida na visongo vya maisha na taabu, innal karba munfarijun, hakika dhiki zimekurubia sasa hivi zitaondoka. Hakuna kitu ambacho kwamba hakina mwisho. Yote yanayofikia Muislamu, yanayowafikia Waislamu, lazima kuna siku yatakoma, hakuna mateso ya kuendelea. Innal karba munfariju abshir bi khair, kuwa na bishara njema. Fa innal farija Allahu, hakika mwenye kukufariji, mwenye kukuondoshea mazito ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo najua kuna wengi wanahumuma hapa, kuna mabarobaro wataka kuoa bila shaka, na najua ukizungumza maneno hayo barobaro ambaye hajaoa wakifurahi sana, unampatia mahop. Alaysa kadhalik Sheikh? Naam, asema naam. Naam. Abshir bi khair, kuwa na bishara njema. Fa innal alfarij Allah, Allah ndiye mwenye kukufariji. Amma qarib, karibu utapata faraja biidhnillah tabarak wa taala. Alyasu yaqta'u ahyanan bisahibihi, kukata tamaa mara nyingine humkatisha Muislamu kuendelea mbele. Kukata tamaa yanakuzuia wewe kuendelea mbele. La tayasan, usikate tamaa. Fa innal kafi Allah, hakika mwenye kukutosheleza ni Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu yuhdithu ba'da al-karbi maisara, Allah ataleta baada ya mazito, ataleta wepesi. La tajza'anna fa innal kashifa Allahu, usiwe ni mwenye kulalamika wala usiwe ni mwenye kushtakia shida zako kwa waja. Hakika mwenye kuondosha shida ni Allah azza wa jalla. Ukiwa na tatizo lolote wewe lisukume kwa Allah subhanahu wa ta'ala wakati wowote. Idha bulit, utakapopewa mtihani, fathiq billah, kuwa na thiqa, kuwa na yaqini na Allah subhanahu wa ta'ala. Wardha bihi, naridhia kwamba yeye ndiye atakayetatulia matatizo yako. Ridhia hilo wala usiwe na shaka na wasiwasi. Inna alladhi yakshifu albalwa huwa Allah, hakika mwenye kuondoa balaya na mitihani ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi ma laka ghairu Allahi min ahad, na hapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala hauna mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ma laka ghairu Allahi min ahad fahasbuka Allah fi kulli laka Allah. Allah subhanahu wa ta'ala anakutosheleza. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh.